Quest'anno desidera essere un'invocazione di pace in un mondo che vede crescere divisioni e guerre.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 9 Januari 2023 amekutana na kuzungumza na wanadiplomasia pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mjini Vatikani kama sehemu ya mapokeo na utaratibu wa kutakiana heri na baraka kwa mwaka mpya wa 2023. Katika mkutano huu Baba Mtakatifu amegusia kuhusu msiba mzito wa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16, wajibu wa kidiplomasia, mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatikani na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia, kumbukizi ya miaka 60 ya waraka wa kitume Pacem in Terris, yaani amani duniani, uliochapishwa tarehe 11 Aprili mwaka 1963, hija ya kitume nchini DRC kuanzia tarehe 31 Januari hadi tarehe 3 Februari, na Sudani ya Kusini ni kuanzia tarehe 3 Februari hadi tarehe 5 Februari 2023. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwatakia mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa heri na baraka za mwaka mpya wa 2023. Amewashukuru viongozi wote waliomtumia salamu za rambirambi pamoja na kuonyesha uwepo wao wakati wa maombolezo na hatimaye mazishi ya Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16. Kwa sikukuu ya ubatizo wa Bwana Dominika tarehe 8 Januari 2023, Wakristo wamehitimisha kipindi cha Noeli ambamo wameadhimisha fumbo la umwilisho, yaani kuzaliwa kwa Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Dhamana ya diplomasia ya kimataifa ni kujitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano, mshikamano na mafungamano ya jumuiya ya kimataifa, maskini na wahitaji zaidi wakipewa kipaumbele cha kwanza kama ushuhuda wa unyenyekevu unaoshinda kiburi na tabia ya kutaka kujimwambafai. Baba Mtakatifu anazipongeza nchi za Uswisi, DRC, Msumbiji na Azerbaijan kwa kuteua mabalozi wa kazi mjini Roma. Vatican imetiliana mkwaju wa ushirikiano na Jamhuri ya Watu wa Sao Tome na Principe pamoja na Kazakhstani. Mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatican na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia ulitiwa mkwaju kwa mara ya kwanza tarehe 22 Septemba mwaka 2018 kwa kutambua umuhimu wake, ukapyaishwa tena tarehe 22 Oktoba mwaka 2020 na hatimaye Oktoba 2022 mkataba umeongezwa tena kwa muda wa miaka miwili. Katika muktadha huu, Baba Mtakatifu Francisko anapenda kuonyesha uvumilivu unaosimikwa katika matumaini ili kuhakikisha kwamba kanisa linaipatia jumuiya ya waamini wa Katoliki nchini China wachungaji bora na waaminifu watakaotekeleza vyema utume wao. Lengo la Vatikani ni kuendeleza maisha na utume wa kanisa Katoliki, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini China katika ujumla wao. Pili ni kuwapatia wachungaji wema, bora na waaminifu watakaotekeleza dhamana na utume wao kadiri ya moyo mtakatifu wa Yesu, huku wakiongozwa na ukarimu katika huduma kwa watu wa Mungu katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu nchini China. Kanisa liko makini sana katika maisha, historia na maendeleo ya kanisa Katoliki nchini China. Baba Mtakatifu anasema huu ni mchakato wa majadiliano ya kina kati ya Vatican na serikali ya China, na anatumaini kwamba majadiliano haya hatimaye yatasaidia kuleta maboresho ya maisha na utume wa kanisa Katoliki sanjari na ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini China. Baba Mtakatifu anasema Vatican itaendelea kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano kutoka katika sekretarieti kuu ya Vatikani kwa kuzingatia katiba mpya ya kitume. Itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisko tarehe 19 Machi 2022, sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria, aliridhia katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Praedicate Evangelium, yaani hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu ya Curia Romana na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu mzima. Katiba imeanza kutumika rasmi tarehe 5 Juni mwaka 2022, sherehe ya Pentekoste, na hivyo kuchukua nafasi ya katiba ya kitume Pastor Bonus ya tarehe 28 Juni mwaka 1988 iliyoanza kutumika rasmi tarehe mosi Machi mwaka 1989. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Yohane wa 23 tarehe 11 Aprili mwaka 1963 alichapisha waraka wake wa kitume Pacem in Terris, yaani amani duniani. Kumbe mwaka huu wa 2023 Mama Kanisa anafanya kumbukizi ya miaka 60 tangu kuchapishwa kwake. Mtakatifu Yohane wa 23 anasema amani inasimikwa katika misingi ya ukweli, haki, upendo na uhuru kamili.
Kila mwanadamu ni nafsi yenye haki na wajibu. Hii ni haki ya kuishi na kuwa na maisha na haki za tunu za kimaadili pamoja na tunu za kiutamaduni. Baba Mtakatifu Francisko anasikitika kusema kwamba mashindano ya utengenezaji, ulimbikizaji na matumizi ya silaha zikiwemo silaha za nyuklia yanaendelea kukomba rasilimali za dunia ambazo zingeweza kutumika vyema zaidi kwa ajili ya kunogesha mchakato wa maendeleo fungamano ya binadamu sanjari na utunzaji bora wa mazingira ya nyumba ya wote. Kunahitajika mkakati wa kimataifa ili kusitisha hatari inayoweza kusababishwa na mashindano ya silaha, kwani madhara yake ni makubwa kama inavyojionyesha huko nchini Ukraini. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kuna vita kuu ya tatu ya dunia inayopiganwa vipande vipande sehemu mbalimbali za dunia, na madhara yake ni makubwa kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha na kuchechemea kwa hali ya maisha, kukosekana kwa uhakika na usalama wa chakula duniani, hasa barani Afrika Mashariki ya Kati. Vita imeendelea kuwatumbukiza watu wengi katika umaskini wa hali na kipato kama inavyojionyesha nchini Syria. Kumbe kuna haja ya kukazia majadiliano ya kidini na kiekumene ili kukuza na kudumisha amani, utulivu na maridhiano kati ya watu, hali inayopaswa kusimikwa katika majadiliano. Israeli na Palestina ni nchi mbili zinazopaswa kufuata sheria za kimataifa na maamuzi yaliyokwisha kufikiwa na Umoja wa Mataifa. Baba Mtakatifu Francisko akiwa ameambatana na Askofu Mkuu Justin Welby, kiongozi mkuu wa kanisa Anglikani, na Mheshimiwa Dr. Iain Greenshields, mkuu wa kanisa la Presbyterian la Scotland, kama kielelezo cha ushuhuda wa majadiliano ya kiekumene yanayofumbatwa katika huduma, maisha ya kiroho, damu na sala, watatembelea Sudani ya Kusini kuanzia tarehe 3 Februari hadi tarehe 5 Februari 2023. Lengo ni kupaaza sauti zao kulilia amani katika nchi hizi mbili sanjari na kusaidia mchakato wa upatanisho wa kitaifa. Bado kuna maeneo ambamo watu wanateseka kutokana na vita kama vile Kaukaso. Kumbe kwa kutoa msamaha kwa wafungwa wa kisiasa na kijeshi ingekuwa ni hatua kubwa katika ujenzi wa upatanisho wa kitaifa. Hali ni tete ya Afrika Magharibi kutokana na vitendo vya kigaidi hasa nchini Burkina Faso, Mali na Nigeria. Nchi nyingine ni Sudani, Kongo, Chadi, Guinea na Burkina Faso pamoja na Myanmar. Nchi zote hizi zinahitaji upatanisho wa kitaifa unaosimikwa katika ukweli na uwazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba Korea itaanza kujikita katika mchakato wa upatanisho wa kitaifa na ujenzi wa haki na amani. Mtakatifu Yohane wa 23 anasema amani inasimikwa katika misingi ya ukweli, haki, upendo na uhuru kamili. Hizi ni nguzo kuu zinazosimika mchakato wa amani ya kweli, mahusiano na mafungamano ya watu wa Mungu katika ujumla wao wanaounda jumuiya ya kisiasa. Amani katika ukweli inafumbatwa katika mchakato wa kuheshimu utu na haki msingi za binadamu, kutafuta na kuambata ukweli, uhuru wa kujieleza pamoja na uwepo wa mazingira bora ya kila mtu kuweza kutekeleza dhamana na wajibu wake. Huu ni wajibu wa kusimama kidete dhidi ya utamaduni wa kifo unaokumbatiwa na sera za utoaji mimba na kifo laini, bila kusahau mauaji ya vikongwe, wagonjwa na walemavu. Haki ya maisha ipewe kipaumbele cha kwanza dhidi ya hukumu ya kifo ambayo kwa sasa imepitwa na wakati. Injili ya uhai ipewe kipaumbele cha pekee kwa kuzingatia mapokeo ya kidini na kitamaduni. Vatican itaendelea kuhimiza umuhimu wa vijana wa kizazi kipya kujikita katika elimu shirikishi itakayowawezesha wanafunzi kuweza kukua kiroho, kimwili, kiakili na kitaaluma bila kuwabagua na kuwatenga baadhi ya watu ndani ya jamii kama inavyojionyesha huko nchini Afghanistani kwa wanawake kubaguliwa na kutengwa.
Sayansi yako imeshinda zote, ujuzi wako umeshinda wote. Juu ya bahari umetembea, pepo na dhoruba zimekutii. Wewe unastahili kutukuzwa, Yesu Kristo Bwana na Mwalimu. Tufundishe elimu bora toka mbinguni, ili tupate uzima wa
Msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya kimataifa haina budi kufanya maamuzi magumu na yenye ujasiri ili kuwa na elimu bora zaidi ifikapo mwaka 2030 kwa kuongeza bajeti ya elimu na kupunguza kiwango cha fedha ya umma inayowekezwa katika manunuzi ya silaha za vita. Amani ya kweli inasimikwa katika uhuru wa kuabudu na uhuru wa kidini dhidi ya dhuluma na nyanyaso za kidini. Inasikitisha kuona kwamba dhuluma na ukatili dhidi ya Wakristo umeongezeka sehemu mbalimbali za dunia. Uhuru wa kuabudu ni sehemu ya mafao ya wengi na mahali pa kufikiri na kutenda kadiri ya dhamiri nyofu katika maisha ya hadhara, mwamini anapotekeleza uhuru wa dhamiri nyofu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisko na Dr. Ahmad Ali Taibu tarehe 4 Februari mwaka 2019 huko Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu, walitia mkwaju kwenye hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu. Hii ni changamoto kwa waamini wa dini mbalimbali duniani kuungana na kushikamana ili kufanya kazi katika umoja na udugu wa kibinadamu ili kujenga na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu. Hati hii ni nguzo msingi ya haki, amani na upatanisho kati ya watu wa mataifa. Hati pamoja na mambo mengine na kazia kwamba binadamu wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, wanatakiwa kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha uhai wa binadamu, mazingira, nyumba ya wote, sanjali na kushikamana na maskini pamoja na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi limeadhimishwa mjini Kaza Nur Sultani huko nchini Kazakstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba kunako mwaka 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu mchango wa viongozi wa dini duniani na dini za jadi katika mchakato wa maendeleo ya kijamii na kiroho baada ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Tamko la kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi lililotolewa mwaka 2022 ni muhtasari wa mafundisho makuu ya dini mbalimbali duniani. Tamko linakemea kwa nguvu zote misimamo mikali ya kidini na kiimani, vitendo vya kigaidi, chuki na uhasama, ghasia, na kwamba vita havina uhusiano wowote ule na misingi ya imani ya kweli, na mambo haya yanapaswa kupingwa kwa nguvu zote. Mwenyezi Mungu aliwaumba watu wote kwa mfano na sura yake katika usawa. Hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko nchini Bahrain ni hatua muhimu katika mchakato wa majadiliano ya kidini kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kwa Wakristo, amani ya kweli inasimikwa katika toba, uongofu wa ndani na umwilishaji wa fadhila mbalimbali katika uhalisia wa maisha ya mwamini.
Viumbe vyote vinakusifu wewe Bwana Muumba wao, hata malaika wakusifu, wanakuimbia wewe Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema amani inasimikwa katika nguzo ya haki, usawa, kwa kuheshimiana na kuthaminiana kama ndugu wa moja, kwa kutengeneza fursa za watu kujadiliana katika ukweli na uwazi, ili kuepukana na ukoloni wa kiitikadi kama masharti ya kupokea misaada, hali ya kutovumiliana na matokeo yake ni uvunjwaji wa uhuru wa mawazo na dhamiri nyofu. Ukoloni umepelekea madhara makubwa katika maisha ya watu wengi. Kumbe kuna haja kwa jumuiya ya kimataifa kujielekeza zaidi katika mchakato wa majadiliano, utamaduni wa kusikiliza kwa kujitahidi kufanya kazi kwa ushirikiano kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, mambo yanayojikita katika mshikamano wa utu wa kibinadamu. Amani katika mshikamano inasimikwa katika nguzo ya ushirika unayoiwezesha jumuiya ya kimataifa kupokeana jinsi walivyo kama sehemu ya mchakato wa kukamilishana. Changamoto ya wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani haina budi kuzingatia mkataba wa kimataifa wa usalama wa wahamiaji wa mwaka 2018. Baba Mtakatifu anasema amani katika mshikamano inapaswa kudhihirishwa katika masuala ya kiuchumi na fursa za kazi, vijana wakiwa wamepewa kipaumbele cha pekee, sanjari na utunzaji bora wa mazingira ya nyumba ya wote. Athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaendelea kusababisha madhara makubwa kwa watu na mali zao sehemu mbalimbali za dunia. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 27 na ule wa Umoja wa Mataifa wa Bioanuwai COP 15 uliofanyika hivi karibuni huko nchini Canada itasaidia kuunganisha familia ya binadamu katika mchakato wa kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kuwatumbukiza watu wengi katika dimbwi la umaskini na magonjwa ya mlipuko.
Ikolojia ya maisha ya kiroho iwahamasishe waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwa na shauku ya kulinda na kutunza mazingira ya nyumba ya wote, kwa kufungamanisha maisha ya kiroho na utunzaji bora wa mazingira, kwa kutambua uwepo wa nguvu ya Mungu katika kazi ya uumbaji, kwa kuonyesha moyo wa ukarimu na kujali, kwa kutambua kwamba ulimwengu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwamba huu ni mwaliko wa kujitoa sadaka kwa ajili ya matendo ya huruma kiroho na kimwili, kielelezo cha upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu anakaza kusema amani inasimikwa katika uhuru wa kupendana na kuheshimiana kama ndugu wa moja, ukarimu na upendo dhidi ya tabia ya uchoyo unaochochea ubaguzi na hatimaye vita, na waathirika wakuu ni wanawake, wazee na watoto wadogo. Kuchechemea kwa demokrasia ya kweli kumepelekea machafuko, mipasuko ya kijamii na vita kama inavyojionyesha nchini Peru, Haiti, Brazili na Lebanoni, ambayo hadi wakati huu haina rais na inaendelea kuathirika zaidi kiuchumi na kijamii pamoja na kisiasa. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba jumuiya ya kimataifa itaweza kujenga utamaduni wa kukutana na hivyo kujadiliana katika ukweli na wazi, kwa kutambua kwamba licha ya tofauti zao msingi, lakini wote wanaunganishwa pamoja na kifungo cha upendo na wala si woga. Wanapaswa kujielekeza zaidi katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi kwa kushirikiana na kushikamana. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisko kwa wanadiplomasia pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mjini Vatikani kwa mwaka 2023 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Aliyekuwepo, aliyepo na ajaye. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana. Astahili sifa, enzi pia nguvu, heshima